Kristo anaitwa mti wa uzima katika kitabu cha Ufunuo. Amen. Yesu Kristo yeye ni mti wa uzima ambaye majani yake ni ya kuwaponya mataifa, ni kuyaponya mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema kwamba yeye ndiye shina na uzao wa Daudi, ile nyota ya kung'aa ya asubuhi. Amen. Kwa hiyo huyu Yesu anapogusa maisha yako ambayo ni machungu, lazima uchungu utatoweka. Huyu Yesu anapogusa maisha yako ambayo ni machungu, anapogusa ndoa yako ambayo ni chungu, anapogusa biashara yako ambayo ni chungu, anapogusa mahusiano yako ambayo ni chungu, anapogusa kila kitu katika maisha yako ambacho ni kichungu, lazima uchungu utoweke, na uchungu unapotoweka lazima utamu urejee. Ninakutabiria siku ya leo kwamba kila uchungu katika maisha yako, huo uchungu unatoweka, na utamu ambao shetani ameondoa kwenye maisha yako, kwenye mahusiano, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye ajira, kwenye ofisi, huo uchungu unatoweka na utamu unarejea katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapogusa maisha yako ambayo shetani amefanya kuwa machungu, lazima uchungu utatoweka. Haleluya. Sikia, Yesu aligeuza maji kuwa divai tamu katika harusi ya Kana ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachotakiwa kufanya siku ya leo ni kumwalika Yesu katika ile eneo ambalo limekuwa na uchungu kwa muda mrefu, na uchungu wote utatoweka. Mwalike Yesu, mwalike Yesu kwenye eneo hilo ambalo kuna uchungu, na uchungu utatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Yesu alipofufuka, Biblia inasema alifungua uchungu wa mauti kwa sababu haikuweza kushikamana nalo. Amen. Alifungua uchungu wa mauti kwa sababu haikuwezekana ashikwe nalo. Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini kwamba kuanzia leo, haleluya, kuanzia leo amini kwamba Yesu anafungua kila eneo la maisha yako ambalo shetani ameleta uchungu na ugumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na amini kwamba kuanzia leo kila shina la uchungu linalosumbua maisha yako, hilo shina linakatwa katika jina la Yesu. Amen. Nataka ujue kwamba mara zote Mungu anatumia hali unayopitia kujifunua kwako. Amen. Fahamu jambo hili. Mara zote Mungu anatumia hali unayopitia kujifunua kwako. Nitakupa mifano michache. Mfano wa kwanza, katika maji machungu ya Mara, Mungu alijifunua kwa wana wa Israeli kama Yehova Rafa, yaani Mungu atuponyaye. Amen. Angalia mfano wa pili kwa Ibrahim. Ibrahim alipotaka kumtoa Isaka kama sadaka, Mungu alijifunua kwa Ibrahim kama Yehova Yire, Yehova Yire, yaani Mungu anayetoa mahitaji yetu. Haleluya. Angalia kwa mtu anaitwa Gideon. Kwa Gideon Mungu alijifunua kama Yehova Shalom, yaani Bwana wa amani yetu. Amen. Kwa Isaya Mungu alijifunua kama Yehova El Gibo, yaani Mungu mwenye nguvu. Ukisoma Isaya 9 mstari wa 6 utaona pale. Kwa Ezekiel Mungu alijifunua kama Yehova Shama, yaani Mungu yuko hapa. Amen. Ezekiel 48 mstari wa 35. Kwa Musa Mungu alijifunua kama Yehova Nisi, yaani Bwana ni bendera ya ushindi wetu vitani.
Unapata katika Kutoka sura ya 17 mstari wa 14 na 15. Kwa hiyo majira haya Mungu anajifunua kwako kama Mungu anageuza uchungu kwa utamu. Amen. Mungu anajifunua katika maisha yako kama Mungu anayegeuza uchungu na kwa utamu. Nataka uinue sauti yako siku ya leo. Haleluya. Uinue sauti yako mbele za Mungu na umwambie ajifunue katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia huyu mtu anaitwa Samsoni. Maisha ya Samsoni, kabla Samsoni hajakutana na Delila, maisha ya Samsoni alikuwa amejawa na ladha ya utamu. Maisha ya Samsoni alikuwa amejawa na ladha ya mvuto, ladha ya kibali, ladha ya mafanikio. Lakini siku Samsoni alipokutana na Delila, Samsoni alikutana na maji ya Mara. Maisha ya Samsoni yalipoteza ladha ya utamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yawezekana maisha yako yamepoteza utamu, yamekuwa machungu kwa sababu ya Delila fulani ambayo amekutana naye katika maisha. Haleluya, haleluya. Au maisha yako yamekuwa ni machungu kwa sababu ya Delila fulani ambayo amekutana naye kwenye mahusiano au kwenye biashara au kwenye shule au kwenye kanisa. Leo Mungu anarejesha utamu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu anarejesha utamu katika maisha yako. Nini unapaswa ufanye siku ya leo? Nataka uinue sauti yako kwa Mungu. Inua sauti yako mbele za Mungu. Haleluya. Je, unataka Mungu ajifunue kama nani katika maisha yako? Je, unataka Mungu ajifunue kama nani kwenye ndoa yako? Je, unataka Mungu ajifunue kama nani kwenye biashara yako? Je, unataka Mungu ajifunue kama nani kwenye masomo yako? Je, unataka Mungu ajifunue kama nani kwenye taaluma yako au kwenye ofisi yako? Nataka leo uinue sauti yako na umwambie, hey Yesu, jifunue katika maisha yangu, jifunue katika biashara yangu, jifunue katika ndoa yangu, jifunue katika familia yangu, jifunue katika biashara yangu, jifunue katika mahusiano yangu, jifunue katika kazi yangu, jifunue katika huduma yangu, jifunue katika kila jambo ninalofanya. Haleluya! Ni wewe unataka ajifunue kama nani? Je, unataka ajifunue kama Yehova Nisi? Je, unataka ajifunue kama Yehova Shama? Je, unataka ajifunue kama Sikemu? Je, unataka ajifunue kama Yehova Yire? Je, unataka ajifunue kama Yehova Elgibo? Je, unataka ajifunue kama Adonai? Je, unataka ajifunue kama Elohim? Wewe unataka Mungu ajifunue kama nani katika maisha yako? Nataka uinue sauti yako siku ya leo, na mimi nataka niombe pamoja nawe kwamba Mungu siku ya leo ajifunue katika maisha yako kama alivyojifunua kwa wana wa Israeli pale kwenye maji machungu ya Mara, akajifunua kama Yehova Rafa. Kwa Ibrahim alijifunua kama Yehova Yire. Nataka ajifunue tena kwako siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mtu ananisikia, naomba kwa ajili ya huyu mama, naomba kwa ajili ya huyu kijana, naomba kwa ajili ya huyu dada, naomba kwa ajili ya huyu mzee. Baba, eneo lolote ambalo shetani ameleta uchungu, Mungu, huo uchungu siku ya leo unaondolewa katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu kwamba geuza kila uchungu kuwa utamu katika maisha yake, geuza uchungu kuwa utamu katika maisha yake, ondoa uchungu kwenye nyumba yake, ondoa uchungu kwenye biashara yake, ondoa uchungu kwenye mahusiano yake, ondoa uchungu kwenye familia yake, ondoa uchungu kwenye taaluma yake, ondoa uchungu kwenye huduma yake, katika jina la Yesu Kristo. Kila shina la uchungu ambalo linasumbua maisha yako, kuanzia leo hilo shina la uchungu linakatwa katika jina la Yesu. Na chochote ambacho adui ameleta uchungu kwenye maisha yako kinaharibiwa katika jina la Yesu. Baba, jifunue kwa huyo mama, jifunue kama Yehova Nisi, jifunue kama Yehova El Shaddai, jifunue kama Adonai, jifunue kama Elohim, jifunue kama Yawe, jifunue kama Mungu Mwenyezi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, sababisha maisha yake yawe ni matamu kama asali, Maisha yake yawe ni matamu kama asali. Rejesha utamu katika maisha yake, rejesha utamu kwenye mahusiano yake, rejesha utamu kwenye ndoa yake, rejesha utamu kwenye biashara yake, rejesha utamu kwenye familia yake, rejesha utamu kwenye huduma yake, rejesha utamu katika kila jambo analofanya katika maisha yake. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kila uchungu, huo uchungu umeharibiwa milele katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo wa Nazareth anarejesha utamu kwenye maisha yako, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Uwe na maisha matamu katika jina la Yesu. Amen. Amen.